Sasa kitu kimoja nataka nikwambie ni kuwa
Ndio.
kwa nakueleza, usidhani kama mimi labda najidai bragging,
Mm.
lakini nataka kuambia kuwa hakuna mtu ambaye ana historia ya Mwalimu Nyerere kunishinda mimi. Na maneno haya sikusema mimi, Profesa Issa Shivji wakati wanaandika
Sawa sawa. Ndio.
biography ya Mwalimu Nyerere walikuja hapa, yeye Profesa Shivji, Profesa Saida Othman Yahya pamoja na Dr.
Sawa sawa.
Ngwazi Kamata walinifanyia mahojiano mara mbili, tumekaa pale, na tulipomaliza akaniambia Shivji, akasema, Mohamed, sisi tumezungumza na watu wengi, lakini Mohamed, wewe unamjua Mwalimu vilivyo.
Ndio.
Nikamwambia mwalimu sikupata kukutana naye, hanijui, lakini kilichonifanya mimi nimjue ni kuwa wakati wanaanza harakati za tano 52 mimi ndo nazaliwa, na baba yangu na akina sasa ambao wewe unataka kujua habari zao walikuwa wana kama ndugu, sababu nyumba zao zikitizamana pale Kipata, hawa na sasa baba yangu na bwana Abdu na bwana Ale, basi nyumba zao zinazamana.
Sawa.
Hiyo ni katika miaka ya 20 wakisoma shule moja, na baba zao wote wakifanya kazi railway. Babu yangu akifanya kazi railway na mama akifanya kazi railway.
Ndio.
Na baba yangu anasema mimi kumwona Mwalimu Nyerere kwa mara yangu ya kwanza nimemwona nyumbani kwa Abdu Said mwaka 52, ndio mwaka wewe unazaliwa.
Sawa sawa.
Sasa ikatokea kuwa wakanifungulia nyaraka zao,
Ndio.
nikazisoma zile nyaraka
Ndio.
na nikaweza kuandika kitabu ambacho ndio hiki umeshakiona.
Okay.
Sasa kitabu hichi kilipotoka
Ndio.
kilibadili historia ya Mwalimu Nyerere kwanza, na pili ikabadili historia yote ya ile harakati za kupigania uhuru.
Sawa.
Na Profesa Harub Othman ambaye mimi mwalimu wangu aliposoma kitabu hiki, sio hicho, hicho ni cha Kiswahili, hicho kitabu kimetoka mwaka 1998 na kilichapwa London, Uingereza.
Ndio.
Alafu baadaye ndio baada ya miaka minne 2002 tukafanya tafsiri ya Kiswahili. Alipokisoma ye mwenyewe kilimvuruga akili, kwa sababu yule Mwalimu Nyerere ambaye aliyekuwa anamjua yeye si ambaye mimi nimemweleza.
Ndio. Sawa sawa.
Na kabla hapo alikuwa amesoma kitabu cha Al Muhsin Barwani hiki nimekuonyesha cha Al Muhsin Barwani.
Mm.
Huu Mwalimu Muhsin Barwani alivyomweleza Nyerere tofauti na yeye alivyokuwa anamjua.
Ndio.
Sasa akamwambia mwalimu, akaniambia mimi na Profesa Harub akasema mimi nimekwenda kwa Nyerere.
Mm.
Nikamwambia mwalimu, kuna vitabu viwili vimeandikwa, cha Al Muhsin Barwani na cha Mohamed Said, ambacho wewe umeelezwa sana mle na kimebadili historia yako na kimebadili historia nzima ya uhuru wa Tanganyika.
Ndio.
Sasa mwalimu, lazima na wewe ueleze historia yako ili watu wasome wajue, kwa sababu kama ikikiachwa, kwa mfano kama hukujibu, ni kuwa hii ndio tabakia ndiyo maneno ya kweli kuhusu wewe mwalimu.
Ndio. Sawa sawa.
Mwalimu akamwambia Profesa Harub kuwa mimi siwezi kuandika, lakini wewe Harubu nitengenezee kamati,
Ndio.
mimi nitakuja na nitaeleza maisha yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nyinyi mtaandika kitabu. Bahati nzuri mimi mwaka wa 2021 nilijaliwa kwenda kwenye mkutano mmoja, nikakutana na Profesa Ahmed Muhidin.
Mm.
Mohamed Muhidin akanikaribisha nyumbani kwake Mombasa, Kikambala.
Sawa.
Profesa Muhidin na Mwalimu Nyerere ni kama hivi, Hata akanionyesha Profesa Muhidin, na mimi nitakwambia bwana, katika watu ambao nilikuwa nimekusha kwambia watu lazima uwaone hapo.
Profesa Muhidin yupo?
Muhidin yuko Mombasa pale, ujitahidi ukamwone Profesa Muhidin.
Ndio.
Profesa Muhidin kanionyesha mimi friji. Mimi ndio nikaja kujua kumbe hizi tapes ukitaka zikae bila kuharibika, akaweka ndani ya friji tepu za Mwalimu za hotuba zake kuanzia 1954 55 wakati wa huo.
Mm. Mm.
Na akaniambia Mohamed, hizi ukizisikiliza kwanza utaona Mwalimu ile lugha yenyewe anayozungumza wakati ule, ile lafdhi yake sio hiyo anayozungumza sasa hivi. Akasema hizi mimi Mwalimu kawaambia watu wa TBC, Profesa Muhidin mpeni kila kitu changu mimi.
Mm.
Akanionyesha.
Mm.
Na sijapata kuona mtu ana vitabu kama Profesa. Nitakuletea na picha zake. Kwa hiyo nimekupa jina moja, nikamwambia bwana uende Oxford pale Rose House ukamwone John Iliffe.
Oxford. Yes.
Ana nyaraka nyingi sana kuhusu Tanganyika.
Mm.
Pili umwone Profesa Muhidin Mombasa hapa Sandali hapa.
Profesa Muhidin Mombasa.
Unaondoka saa hizi wewe jioni ushafika, kesho asubuhi ushafika nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Akuonyeshe hazina aliyokuwa nayo ya Mwalimu.
Mm.
Akaniambia mimi ni mwalimu, aliniomba, alisema Profesa, nataka uingie katika kamati ambayo watazungumza kuhusu maisha yangu.
Kuhusu Mm.
Lakini Profesa Muhidin yeye ni Marxist, nitakuletea na picha zake.
Sawa.
Sasa ndio ile lakini ikamati itengenezwa, lakini haikufanya kazi. Bahati mbaya nani, Profesa Aruba kafa, Mwalimu amekufa, ndio ukaja sasa mradi wa kuandika kitabu hiki, na nia hasa ni kufanya majibu ya kitabu changu sasa kwa yale ambayo mimi nimeeleza humu, na wao wayapitie waone yana ukweli gani.
Mm. Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Sasa wasomaji watakaosoma kitabu hichi, waliosoma kitabu na kusoma kile, watajua, watasema wao kama wameweza kunijibu yale niliyosema ama hawajaweza kujibu.
Ndio.
Halafu nikakwambia kuwa lakini msingi
Ndio.
wa kitabu hiki na msingi wa John Iliffe kupata na kule interest ya kuwajua kina Sykes ni ile pepa ya seminar paper, maana kwamba inshallah kesho twende East African chuo kikuu tuitafute, uchukue uende nayo wewe, uende nayo archive Dodoma.
Mm. Ndio. Shukrani. Sawa. Sawa.
Alimwambia nyinyi maka kila anapokwenda na wakuta, kila anapokwenda na wakuta. Na yeye alikuwa mwanafunzi wake Daisy, akimsomesha history, alikuwa afanya education na history.
Mm.
Akamwambia Daisy, nyinyi ni watu maarufu, nataka uniandikie historia ya babu yako.
Mm.
Ndio akaenda kwa babake mwaka 68.
Ndio.
Tutaangalia Mwenyezi Mungu time yake. Manake kama angemisi ile 68 Abdul alikufa, wala singejua sengine kama hii document kuwepo. Ndio babake akaingia ndani akamwambia Daisy, babu yako mwenyewe sina haja mimi kumweleza, yeye mwenyewe kaandika maisha yake haya hapa.
Mm.
Daisy akaandika seminar paper, iko pale chuo, inaitwa The Life of Clive Sykes.
The life of Professor.
Clive Sykes. Utaipata pale. Oh, okay, mimi naijua ilipo. Hii naijua pale, ukienda tu pale.
Unajua ilipo sawa.
Sasa mimi nilikuwa kana fanya research nimesoma ile.
Sawa.
Sasa John Iliffe baada ya kuiona ile akakusanya na biography nyingine kwa kuwatumia wanafunzi wake, akatengeneza kitabu kinaitwa Modern Tanzanians.
Mm.
Lazima ukipate hichi kitabu. Unakijua Modern Tanzanians?
Nakijua nacho.
Unakijua. Basi ndani ipo hii paper.
Okay.
Ni moja ya chapter.
Mm.
Lakini ingawa mnacho pale maktaba, lakini uipate ile original.
Tunayo kwetu kwenye maktaba tunapata original paper ya
Uwe nayo ile pale. Ina raha yake, mtu anapoiona vile vile ina raha yake, maana inaonyesha kama vitu vipo.
ndio. Mm. Sawa sawa.
Sasa kwa muhtasari ni hivyo. Sasa sio zaidi ni ile nyaraka, kwa kuwa wewe unataka historia ya Mwalimu Nyerere, ni kuwa mimi nije nikusomesheni historia ya Mwalimu, nitakuelezeni kila kitu, na nitakwambia kitu kimoja, na nitoka mwanzo nikuone kuambia bwana, usidhani kwa mimi na brag, lakini kwa hakika ilitaka moyo kusema yale ambayo mimi nimesema huko, kwa sababu watu wote wakijua kama Nyerere ndio Alianzisha chama cha tano.
Ndio. Sawa. Sawa. Mm. Sawa sawa.
Mimi nasema no, Nyerere ataanzisha chama cha tano nyumbani kwa Abdu Sykes.
Ndio.
Kama cha Mwalimu angeanzisha Musoma, au angeanzisha kwa Tabora, au alivyokuja hapa Dar es Salaam Pugu.
Mm.
Hawezi kuja mtaa wa Grey wa Stanley siku zile na sikukuu nyumbani kwa Abdu Sykes.
Ndio.
Wanafanya mikutano pale hiyo 52 53 anasimama na Abdu Sykes katika uchaguzi wa mwaka 53.
Mm.
Nyerere anashinda ule uchaguzi, lakini si kama alishinda hasa, kwa sababu kama Abdu angesimama kushinda uchaguzi, Nyerere asingeweza kumshinda Abdu Sykes kwa miaka ile hapa Dar es Salaam. Alafu waseme kwa mimi nimeanzisha chama cha tano, mseme watu waandishi waseme chama cha tano, haiwezekani. Tizama hata zile kadi ya tano, kadi namba 3 ni Abdu Sykes, kadi namba 2 ni Ali Sykes, kadi namba 1 ndio Mwalimu Nyerere.
Yes. Ndio sawa.
Na Mwalimu ile kadi yake namba 1 kaandikiwa na Ali Sykes.
Okay.
Na Ali Sykes ndo alinunua kadi 1000 za mwanzo kutoka mfukoni kwake, na zile kadi 1000 nyingine hizo alinunua kwa kuchukua pesa kwa mkopo, kukopa kwenye chama cha taxi ambaye yeye ndio alikuwa secretary.
Ndio.
Sasa hawezi mtu kusema, maana hawezi kuandika historia tano au historia ya Mwalimu Nyerere. Haya ninayokueleza kama ndani. Haya, nakwambia kweli taka moyo. Ndio maana Profesa Harub aliposoma ile akasema, mwalimu, watu wote haya hawayajui.
Ndio.
Hata kwa muhtasari hiyo inatosha kuwa manake hii hata wakitazama jamaa pale inaweza kusema.
Inatosha. Mm.
Lakini nataka kumalizia, nitakwambia hichi kitabu cha Mwalimu Nyerere unasema kuna maktaba tatu ambazo zimesheheni taarifa za Mwalimu Nyerere.
Ndio. Za Mwalimu Nyerere moja.
Umeona ile? Ama hujasoma mna?
Sijasoma, hii sijasoma.
Ya kwanza ni ya Dr. Salim
Dr. Salim. Mm.
na maktaba ya pili ni ya Mohamed Said, huyu nazungumza naye.
Okay, Muhammad Salim.
Na ya tatu ni ya Brigadier General Hashim Bila. Zamani mimi nilikuwa najiweka nyuma, mwisho najiweka.
Mm.
Nikasema, sasa mbona mimi mwenyewe naibadilisha taarifa? Wewe jua wameweka mimi maktaba yangu ya pili, nilikuwa naipeleka tatu.
Mm.
Nilikuwa naweka ya tatu kwa kutaka ile kujishusha.
Ndio. Taarifa za Nyerere.
Nasema hizi ndio zimesheheni. Na akaniambia Profesa Chief Justice kule pale kumaliza mazungumzo, akasema, Mohamed, sisi tumezungumza na watu wengi, lakini hakuna mtu anakushinda wewe wa kumjua Mwalimu Nyerere.
Mm. Ndio. Okay.
Maana nilimuonyesha document moja ya Dr. Mwanjisi, Roland Mwanjisi, walikuwa wamekorozana na mwalimu kidogo.
Mm. Ndio.
Maana nasikia Mwanjisi alikuwa mkorofi, hata katika nyaraka zina sex ukisoma mle mkorofi ameandika nani?
Ndio.
Ameandika barua. Mimi nimeisoma.
Mm.
Anaita nani? Anawaita Waingereza hamnazo.
Mwanjisi.
Mwanjisi asema nini na Waingereza? Mimi daktari bwana. Mimi daktari binadamu bwana. Basi wazungu kwa rangi nyeupe tu ndio basi wao wanajua kila kitu.
Mm.
Na akataka hiyo waichape kwenye jono ya taxa.
Mm.
Kawawa, nimesoma kwenye nyaraka za Sachs. Kawawa naomba Sachs switch up hiyo mpaka executive committee yote mkutana. Kwa sababu kama ungechapa ile sijui ule moto wake ungekuwa.
Kweli.
Kwa hiyo sasa nikamtolea ile ndio nikamwambia hebu isome hiyo. Mohamed una vitu vingi sana.
Mm.
Na hiyo alitoa Roland Mwanjisi, mdogo wake Dr. Mwanjisi. Na hao wote walikuwa watu watano wakati wote walipigania uhuru wao. Basi tumalizie hapa.
Sasa huna document zozote ambazo kwa historia yako utakavyoelezea kuhusu Nyerere, hizi primary history, some files au kama document ya Mwanjisi uliosema ambazo unazo kwenye maktaba yako?
Hapa nitakupatia citations. Si kitu ambacho naweza maana hapo tunazungumzia document ambazo nimesoma miaka 30 iliyopita.
Ndio. Ndio. Mm.
Itabidi nikaa kitako nizitafute. Lakini kwanza pale nitakapokuwa na kuelezeni na history, ndio sasa mimi nitakapokuja kwenda ndio nitakurudi kwenye citation kutizama.
Ndio. Sawa sawa.
Nyaraka hizi zipo, lakini bahati mbaya kina sasa hawataki kufungua zile nyaraka zao tena. Walipokuwa wanataka zile ziende National Archives, hakuna mtu alikuwa na interest, wote wakataka historia ya Nyerere tu. Sasa nilipoandika kitabu hiki, kila watu wakaenda pale kuwauliza bali nyaraka hizi,
Mm.
Alikuwa akizungumza hizi Mama Rehema Bi Zainab mke Bwana Ali, anasema ke Mohamed Said sikishaandika kila kitu, historia yetu sisi na Mwalimu Nyerere simshajua, sasa mtaka kitu gani tena? Na wao wanaringa, hawataki kutoa zile nyaraka.
Kwa
Lakini mimi kila siku nilikuwa namwambia Bwana Ali, baba, unafanya kosa kubwa kuzizuia nyaraka hizi zisiende National Archives, kwa sababu mwisho wa yote zitapotea.
ndio. Yeah, yes. Kwa sababu kwa mfano tunazo nyaraka za Boke Mnanka, hiyo wametupa kabisa na tumetufungulia collection yake kabisa.
Boke Munanka mimi nimemwona kwenye nyaraka za Sykes 53
Ndio.
wakati wa taa, yeye alikuwa katibu nadhani Mwanza pale.
Ndio.
Nimemwona Boke Munanka.
Okay. Basi tunayo historia.
Asante bwana.
Nashukuru, asante sana mzee wangu.